Karibu sana katika hadithi. Mimi ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa mahusiano yako, hadithi, mashairi ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, ni vitu muhimu katika maisha yako, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo nitakuwa ninaiupload hapa ndani. Karibu. Well, asante kwa kusubscribe, asante kwa kuwa mwanafamilia. Tegemea tu kupata vitu vingi vizuri kutoka hapa, sawa eh? Yes, tupo katika hadithi ya Chule. Chule leo ni episode ya 7 eh? Chule sehemu ya 7 leo. Kama ulipitwa na sehemu zile ambazo zilikuwa zimepita, unaweza ukarudi nyuma tu, tazama katika video zilizopita kuanzia namba 1 mpaka leo hii namba 7. Tunakwenda vizuri sana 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 eh? Oh jamani, tulishia pale ambapo mtu mzima Chule alikuwa yupo faraga kwenye kichaka hivi na mpenzi wake ambaye ni Mchiro, lakini bibi Fatma ambaye naye alikuwa anamtaka Chule akawa amewaona na ikawa imemuuma sana. Kwa hiyo akawa amekimbia mbio kwenda kusema kwa baba yake Mchiro, yanaenda kumsemea sawa kwamba nimemkuta na nini, yuko na Chule. Kwa hiyo ilikuwa ni balaa tupu. Hapo ndipo hapo tuishia sasa. Haraka haraka basi tuendelee katika episode ya 7 leo. Nikukumbushe tu kwamba hadithi hii nzuri inatungwa na kusimuliwa na Juma Ngoma ambaye ndio huyo hapa hizi unaisikia sauti yake. Baada ya Fatma kufikisha umbea ule kwa Mr. Peleleza, mzee huyo bwana alichanganyikiwa kabisa, kwani alikuwa na hasira za kuua mtu. Usibebe panga mzee, ukiua utafungwa. Fatma ambaye alitoa sasa habari hizo alikuwa katika hali fulani ya woga sana mara baada ya kumuona Mchiro, baba Mchiro sasa akiwa amebeba panga. Da, bora hata nisingemwambia, sijui nimefanya nini hiki eh? Mchiro alikuwa hana habari kule na Chule wake, lakini huku Fatma ambaye ametoa umbea huu akawa anajilaumu tena, kwa sababu alijua kitu chochote kinaweza kutokea. Mzee kashabeba silaha basi. Lakini ndio hivyo, haya yalikuwa ni majuto, nasema majuto ni mjukuu. Na mzee huyu yeye anaweza hata akapoteza uhai wa Chule. Ilikuwa ni hatari sana. Wakiwa wamepakatana pale kichakani, Chule na Mchiro walikuwa wakipiga stori zao za mahusiano ila ghafla Chule alikatisha mada ile iliyokuwa inaendelea pale na kuuliza, wakati unaondoka nyumbani ulimwacha nani?
Wote wapo hadi baba. Kwani vipi? Hamna kitu, ila nahisi kama kuna mtu anatufuatilia hivi. Bwana bwana, ni kitu kama machale hivi yalikuwa yamemcheza Chule. Hazikuisha hata dakika 3 tangu atoe kauli hiyo. Mara mzee Peleleza aliwaona kwa mbali na kuanza kuzidisha mbio sasa, lengo lake likiwa ni angalau kumlima panga la shingo kijana Chule. Oh jamani, bahati nzuri ni kwamba Chule alikuwa wa kwanza kumuona baba yule, mama mkwe wake ambaye sio rasmi. Aligeuka na kuanza kukimbia, alitimua mbio za hatari. Sikwambie mtu, Mchiro naye hakukaa, alishika njia yake, ila baba yeye alimwandama zaidi Chule. Wakawa wanafukuzana mbio za ukweli ukweli zile, Chule mbele, Mr. Peleleza nyuma na panga lake mkononi. Dakika chache tu Chule akawa amemzidi maarifa mzee huyo, kwani alipotea kabisa kwa kumpiga chenga. Akashtuka tu mzee yuko peke yake. Chule hakuonekana tena. Ilibidi Mr. Peleleza arudi nyumbani, huku hasira zote sasa zikawa zimehamia kwa binti yake. Siku hiyo Mchiro alipigwa kipigo cha aina yake. Oh jamani, alichezea kipigo kichapo. Bado nafsi ya Mr. Peleleza haikuweza kuridhika, roho yake haikutulia. Sasa akaamua tena kubeba panga lake na kuelekea nyumbani kwao Chule. Alimkuta mama Chule hana hili wala lile, kwani licha ya yaliyomkuta Chule hakuweza kumsimulia mama yake, aliona aibu. Oya, huyo mbwa wako yuko wapi? Aliuliza kwa hasira Mr. Peleleza, akimaanisha Chule ndiyo mbwa yule pale. Mama Chule naye alivyojeuri alijibu huku akimwonyeshea mbwa wake ambaye alikuwa kafungwa mnyororo pale nje. Ni mbwa mkali sana na aliogopeka pale kijijini. Alikuwa ni mama mwenye mbwa, yani mbwa wa kina Chule walikuwa ni hatari sana. Jeuri kiburi vimekutana. Ni kitu gani ambacho kitatokea hapa? Chule yupo au hayupo? Na kama akitokea amejitokeza, au mzee huyu ataanzisha varangati gani pale, itakuwaje? Hiyo yote itakwenda kushuhudia katika episode ya 8 ya hadithi hii hapa ya Chule. Kwa hiyo wewe na mimi tukutane tena, itakuwa ni Alhamis ijayo kwenye channel hii hii. Hakikisha tu una subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele ili mzigo ukitua tu wewe uwe wa kwanza kupata taarifa. Ite Juma Ngoma, asante, asante sana.